Yes, mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports, no bla bla, na mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Young Africans amecheza mchezo wa kwanza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, amepoteza tukatai, lakini mengi yanazungumzwa. Young Africans safari yake imeishia hapa, na mimi nikaona ni vyema nisogee kwa fundi wa statistics, kwa fundi wa history, kwa fundi wa mathematics ya football, GODLISTEN Muro. Yeye ana yapi ya kuzungumza baada ya Young Africa kupoteza mchezo huo? Mwamba, mambo vipi?
Kama kawaida Cisco, tuko vizuri sana.
Uko vizuri? Umejaa kweli kweli.
Ah, tumejaa tele kama pishi la mchele.
Mbona kama unafurahia hivi Young Africa amepoteza, una uzalendo una Muro?
Hapana, hapana.
Bwana, mengi yanazungumzwa. Wengi wanaona kama safari ya Yanga Afrika imeishia hapa. Kila mtu ukimwambia bwana Yanga Afrika vipi, anakuambia bwana kule Uarabuni. Kwa upande wako nafasi ya Yanga Afrika kunyakua ile kombe la shirikisho barani Afrika unaiona kweli baada ya mchezo wa kwanza kupoteza?
Ya, nafikiri kwanza tuweke wazi kwamba msimu huu Young Africans amecheza katika kanda zote kubwa za soka Afrika.
Ndio. Okay.
Ya ukanda wa COSAFA amekwenda kwa Marumo Gallants, ukanda wa iliyokuwa kati zamani.
Ndio.
Unajua Kongo kwa sasa inahesabika kuwa Afrika Mashariki, lakini kisoka ni ukanda wa Afrika ya Kati.
Kama Mashariki ndio.
Wao kina Kameruni, kina Congo Republic, ambapo walikwenda kucheza na TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi.
Ndio. Yes.
Ukanda wa Magharibi kashacheza na timu mbili, Rivers na Bamako.
Ndio.
Lakini ukanda wa kaskazini ameshakwenda safari mbili, Union Sportive Monastir amecheza na Club Africain.
Ndio.
Kwa hiyo ni ukanda ambao anakwenda kwa mara ya pili, amini mara ya tatu, akiwa tayari ana matokeo ambayo yamebalance. Ana matokeo mseto kwa sababu kwa Club Africain ndipo alipokwenda kufanya maajabu.
Ndio. Okay.
Kumbuka hapa Dar es Salaam walitoka 0-0 na mashabiki wa Young Africans unakumbuka ni moja kati ya watu walimpiga mikuki sana kocha Nabi.
Ndio.
Lakini maajabu ambayo alikwenda kuyafanya kwa Club Africain, bao la Aziz Ki, assist nzuri ya Mayele ndiyo iliyowaleta kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wakumbuke maajabu yao kuwaleta hatua ya makundi yalitokea ukanda huo huo, japo ni nchi tofauti ya Tunisia.
Ndio.
Sasa wanakwenda Algeria, nchi ambayo mara ya mwisho kwenda walifungwa na hawa hawa USM Alger.
Ndio.
Kama unakumbuka 2018 Young Africans ya kina Makambo ya kina Deus Kaseke. Hapa of course walianzia kule huku wakamalizia 2-1.
Ndio.
Lakini kule walifungwa bao 4-0. Kwa hiyo hawana historia nzuri against the same team ambao wamecheza nayo jana. Lakini kwa namna msimu ambavyo umekuwa, namna ambavyo wamekuwa wakitafsiri moments za ugenini, Young Africans ameshindwa kushinda, yani ameshindwa kushinda kwenye mchezo mmoja tu wa Monastiri. Kwa hiyo bado historia yao kwenye ukanda ule kwa msimu huu si ngumu sana. Lakini the best ambacho tunaweza tukikifanya katika mchezo huu kwa Young Africans wao ni namna ambavyo watakwenda kucheza very normal game. Moja kati ya mchezo ambao si binafsi nisingependa kuona inakuwa pressure kubwa kwa wachezaji, nisingependa kuona inakuwa pressure kubwa kwa benchi la ufundi, ni pamoja na mchezo huu. Kwa sababu result ya 2-1 ukiitazama, kwa sababu una nafasi ya pili ya kujitetea, ni result ambayo ni possible kabisa kuiconvert, rahisi kabisa, ama inawezekana kabisa kuibadilisha kuwa upande wenu kulingana na mtakavyocheza na hesabu zenu, kwa sababu bahati nzuri mna siku takribani 5 mpaka 6 za kufanya training, za kufanya mazoezi na kucorrect ama kurekebisha yale ambayo mliyaona. Wamefungwa goli la set piece, lazima wakubali kujiandaa na kitu kama hicho. Wamefungwa bao ambalo ni la move ya kawaida, lazima wajiandae kwa kitu kama hicho. Wamefungwa bao ambalo idadi kubwa ya wachezaji wa mpinzani walikuwa wengi kuliko wao wakati wa kujilinda, lazima mjiandae na hilo. Lakini moja ya kitu ambacho ni best kujiandaa nacho kupita maelezo ni eneo la penalty shootouts. Hichi kitu nafikiri wengi hawajakigusa, lakini wanakwenda kwenye mkondo wa pili ambao kwa matokeo yakitokea wametai, wamekwenda sawa sawa, kwa maana Yanga akitokea ameshinda 2-1, sheria za Afrika zinaruhusu kwenda katika mikwaju ya penalty na sio dakika 30 za nyongeza.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya mambo ya muhimu ambayo pia watapaswa kuya practice, kama watapaswa pia kuona kwamba wanaweza kaenda kwenye mikwaju ya penalty, ni pamoja pia na kutrain, kwa sababu ni ukanda huo huo majirani zao waliondolewa robo finali, kwa maana Simba dhidi ya Wydad Casablanca, shughuli ilikwenda kwenye mikwaju ya penalty.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa unajiandaa navyo katika second leg ambavyo viko likely kutokea, ikiwemo mikwaju ya penalty kama mtashinda katika idadi sawa ya mabao. Lakini Young Africans ili avuke comfortably lazima ashinde kwa margin ya bao 2, kwa maana kwa difference, kwa tofauti ya mabao mawili, 2-0, 3-1. Ikitokea Yanga akapata ushindi, kuna ushindi ambao Yanga hataweza kunyanyua ubingwa. Akishinda 1-0 ni ameshinda, lakini Marumo ni mbili, amini hawa Aja wameshinda 2-1, itasomeka aggregate ya 2-2, lakini ugenini itasomeka Aja akashinda mabao mengi zaidi, 2-1. Kwa hiyo Young Africans nafikiri kikubwa ni hicho, yani kujiandaa na moment ambazo huwa zinapatikana kwenye michezo ambayo tunaita decisive games, mechi za kimaamuzi, habari ya penalties, habari ya set pieces, kwa sababu hata jana nilishangaa kuona Young Africans kapata kona 9 wakati USM Alger alipata kona 5. Young Africans alishindwa kuconvert walau kona moja kuwa bao.
Moja kwa goli, yes.
Achana tuna zile foul. Sababu hata USM Alger hakufunga bao la kona, alifunga la foul ya Brahimi Benzaza kwenda kwa Aymen Mahious, mfungaji bora wa michuano ya CHAN 2022 ambayo imefanyika Januari 2023. Lakini wamefungwa bao la open play, wamekamatwa kwa mtego, wako wachache kwenye zoni yao dhidi ya wachezaji wanne, viungo wawili wameingia, kiungo mmoja wapo Merili ndo Islam Merili ndo kascore. Kwa hiyo ni zile moment kubwa nne ambazo tunazizungumza kila siku, lazima Young Africans wakazifanye kwa ufanisi. Moment ya kwanza kubwa, mnaumiliki mpira, ufanisi wenu mnafanya nini? Mko nyuma ya mpira, out of possession, mnafanya nini? Transition mmenyang'anywa, mnafanya nini? Mmeupoka mpira, mnafanya nini? Moment kubwa ya nne, set pieces, corner, penalty, faulu, mpaka kurusha inahesabika kwenye set pieces. Hizo ndizo moment kubwa nne, lakini moment ya mwisho na ya msingi, yani nilikuwa naomba naomba na kusisitiza siku zote, kama hizi timu zinapata wanasaikolojia ambao wako best, wamebobea, ni game za kucheza kisaikolojia, kwa sababu hata namna ambavyo USM Alger wanapata matokeo ya ushindi katika ardhi ya nyumbani kwao. Nafikiri mechi moja tu walishinda bao 3, lakini zingine zote wanashinda 2, 2-0, 2-0. Kwa hata wao margin ya kufunga bao 3, 4 na kadhalika na kwa tofauti, japo hata jana walivyocheza unaona walicheza na mchezo tofauti kabisa na ulivyokuwa unawatabiri walivyocheza na ASEC Mimosas. Kwa hiyo watabadilika, watafunguka, watacheza kwa kujiachia, watakuwa na sapoti kubwa ya mashabiki wao na ni wengi kweli kweli. Uwanja wa Stade Cinq Juillet, maana uwanja wa Julai 5, unaweza ukaona hicho ni kitu kitachowasukuma sana. Lakini Young Africans ni kuishi kwenye discipline. Unaweza kuwa na discipline nzuri, tayari una mtu mwenye mtaji, una mtu ambaye ni mtaji kwenye timu, Fiston Mayele, ambaye katika chances zake 3, 4 ana score. Wewe linda, wewe tengeneza mpango kazi mzuri wa kuizuia timu pinzani isipate mabao. Hicho ndicho pekee ambacho wanaweza kukifanya, hakuna kingine. Uwezi ukawashauri wafunguke, wanaweza wakapewa mlima mzito zaidi, wakafungwa zaidi. Uwezi ukawashauri wakapaki basi, watapata mabao sangapi? Kwa nafikiri the best moment ni kuzitumia zile moment kubwa nne za mchezo, in possession, out of possession, transition pamoja na set pieces. Hayo ndio maeneo makubwa manne ambayo benchi la ufundi wanabidi wa work out ndani ya hizi siku chache kabla ya mchezo unaofuata, kwa sababu hakuna hasara, hakuna kitu kibaya, hakuna kitu ambacho ndicho ambacho adui mkubwa kama kuamini umeshindwa. Huo ndo adui namba moja wa Young Africans ambaye wakipaswa kwenda naye, huyo ndo atakuwa adui yao namba moja na ndo itakuwa failure yao namba moja. Lakini nguvu yao kubwa itakuwa ni kuamini kwamba dakika 90 bado ni mchezo mwingine tofauti. Although ni ukanda tofauti, ni ukanda ambao ASEC Mimosas kwa ubora wake wa msimu huu kashindwa kuvuka, lakini it's possible. Na katika football tunaweka pia akiba ya maneno, kwa sababu football inaleta ukatili wake pia kwenye vitu mbalimbali ambavyo tunaviona kama matukio ya kutisha. Naam.
Bwana, umezungumza mengi kweli kweli. Kwa kutamatisha ama kumalizia tu, tumalizie kwamba Yanga Afrika umesema kilichowamaliza katika dimba la Benjamin Mkapa ni saikolojia. Na hata huko umesema wapate watu ambao wanaweza kukaa nao kuzungumza vizuri, wakacheze fainali na sio kwenda kucheza na USM Alger, kwa mujibu wa maelezo yako.
Naam. Very sure.
Sasa nini kifanyike mbali na saikolojia ili Yanga Afrika wapate bwana matokeo mazuri na wabebe kombe ili Tanzania na sisi tupae mzee?
Sahihi kabisa. Yeah, of course ni ngumu sana kucheza away, hasa ukiwa umesha concede nyumbani. Mechi kama hii, kumbuka unaweza ukafikiri kama USM Alger ile mechi wameimaliza. Yaani ukiona walivyokuwa wanashangilia kwa Mkapa, si kwamba wameimaliza kirahisi. Ile mechi kwa watu wao wa saikolojia, kwa wataalamu kwenye benchi la ufundi, kocha wao Abdelhak Benchikha, ile mechi haijaisha. Na wao ni kama vile hii mechi wanataka kuicheza tena kwa vita nyingine tofauti. Kwa Young Africans, kwa kile kilichotokea kwa Mkapa, Inaweza pia isiwe solution nzuri ya kwenda kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu watakuja na game plan tofauti na hiyo waliokuja nayo kwa Mkapa, very different. Hicho ndicho ambacho nakiamini. Kwa hiyo wao wanapaswa kuishi kwenye game yao, alafu wakacheze normal game. Binafsi mimi sihitaji kuona Young Africans akicheza mchezo wa pressure kubwa, akienda na matarajio makubwa sana, akacheze very normal game, mchezo wa kawaida kabisa, sababu hatua aliyoifikia top 2 ndio timu mbili bora Afrika, zitapishanishwa tu na kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1 ambao ni ndio difference kati ya bingwa na mshindi wa pili, kwa sababu bingwa pesa yao imepanda kutoka dola za Kimarekani milioni 1 laki mbili na nusu mpaka dola za Kimarekani milioni 2 ambao ni kama takriban bilioni 4 na 730 milioni, wakati mshindi wa pili ndio dola za Kimarekani milioni 1. Kwa hiyo hiyo difference ya inaweza ikawa ni kubwa kifedha, lakini they have to play a normal game. Wanapaswa kucheza mchezo mmoja wa kawaida kabisa, like game ambazo kwa wanacheza na kina Bamako na kawaida, kwa sababu hiyo inaweza ikawasaidia kurudisha saikolojia. Ila kama mtaenda kwa pressure, mtacheza game ambayo mnataka mweke concentration iliyopitiliza, iwepo concentration ya faida ya zile moment kubwa nne za mchezo, lakini isiwe ile ambayo inaweza kumtoa kabisa mchezaji kisaikolojia. Na nyakati nyingine pia, kwa ushauri mkubwa, wakati mwingine nyakati hizi timu nyingi duniani huwa ni wakati ambao wana encourage wachezaji wasiwe karibu sana na mitandao ya kijamii, kwa sababu kule ndo utakutana na kila malalamishi
Wanakutana pia na maneno ya Watanzania.
ya mashabiki.
Mbona kwenye mpira tunajua kuongea vibaya.
Very sure. Na bahati mbaya utakutana na mashabiki wa timu yako wanakupiga mikuki, wapinzani wako wanakupiga mikuki, wao wanaenda kucheza nao kina Algeria wanakupiga mikuki. Kwa hiyo sio nyakati, wakati mwingine timu nyingine ndo hapa wachezaji wanashauriwa kuwa bize na focus ya mchezo husika.
Ndio.
Mitandao ya kijamii wakati mwingine pia haiepukiki, ni binadamu na wanamiliki smartphone, wana mabando, watakutana nao, lakini it's a time kufocus kwenye mchezo husika.
Ndio.
Naam.
Bana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Cisco.
Poa. Bana, ni Godlisten Muro huyo, na mimi nimemaliza hivyo. Nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera ni Brian James. Lakini mwamba, hujamalizia bwana, watu wanataka wafahamu Muro, Instagram ama kwengine huko, si Facebook wapi, wanakupataje mzee?
Naam.
Maana mawe haya unajua hayatakiwi kuisha Data Sports, watu wanataka wayapate kila siku kupitia kurasa zako za mitandao ya kijamii mzee.
Sahihi. Sahihi. Ya kweli napatikana Facebook, mtandao wa zamani kabisa, Instagram pamoja na Twitter. Hii ni Facebook na Instagram, golisten_Muro.
Okay.
Listen kimstari kidogo Muro. Kwa Twitter naye kule ni Muro 2 Godlisten.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukitafuta GODLISTEN_Muro fresh kabisa unanipata bila shida.
Shukrani sana.
Asante sana Cisco.
Ndugu yako anasemaga shukran jazila.
Naam, ndugu Mbwaduke. Naam.
Anakuambiaga shukran jazila.
Naam, kwa sababu huyo ndo watu wake ndo wale wa Morocco wale kina Daudi Jalali wale.
Ndio.
Naam.
Bwana, shukrani sana Godlisten Muro kwa chambuzi nzuri kweli kweli, makinikia. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James. Asante kwa Huru Express Air Cargo. Shukran, kwa heri.